Best shows ever.
Hello guys, mko aje? Hope mko fiti, mnaendelea poa. Pia mimi hapa hivi venye mnaona by then niko fiti, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia siku ya leo, maana napumua. Though naweza sema hivi kulingana venye situation yenye tuko saa hizi ndio siyuko poa, ama vitu ambazo zinanikumba saa hizi ama zinatukumba saa hizi ndio ambazo zinafanya kuwa siyuko salama. So guys, kama kawa kama dawa nakwambianga siku zote, make sure ukifika hapa hivi kitu cha kwanza ni kutuma kale ka emoji. Hiyo ni ishara kuwa inaonyesha kuwa support unanipatia sana, na pia kwa maombi unanipatia, na usahau kuwa kuniachilia comment safi kabisa, maana nakwambianga comment yako nitafanya nijue kama kweli wewe ni mwana family wa kweli ama wewe ni ile timu roho mbaya, timu akina Sali, maana Sali ndio wanatuvuruga sana kichwa. So ukituma hapa comment ambayo ni mbaya kabisa, mimi hapo hivyo naamini kuwa wewe ni team Sali. So guys, venye tuko hapa hivi nakwambianga siku zote YouTube ikishakwambia kuwa Ramsey amepost kitu, jua kuna jambo ambalo limefanyika na Ramsey amekuja fanya nini, kuletea umbea, ama kuna update ambayo imetokea, either ni good ama ni bad, Ramsey amekuletea. So una make sure umefanya nini, na make sure unatia maanani, usikue tunaona hiyo ni alafu unapuuza. Unajua unaweza puuza kitu kizuri ama yani news yote pale hivyo ikakupita kabisa. So guys, kama kawa kama dawa, make sure nakwambianga, make sure ukifika hapa hivi unafanya nini? Una make sure umetia maanani ama umefuata kile kitu ambacho nimekuelekeza, si eti kina cost ama kinafanya nini. So before tufike kwa update ya leo, make sure umefanya nini? Make sure umesubscribe hapo hivyo na usahau ku turn on notification bell, so that ukiturn hiyo, by the way, ukifinya hiyo bell so that nikipost kitu kwa mapema, YouTube itakuwa inakunotify kuwa nimepost kitu. So iko hivi guys, kulingana na story ya jana venye tulikuwa pale kwa interview, Sarah alikuwa amesema kuwa anataka kumeet nani? Kumeet Obina. Ah, not Obina, no, Levin. Niko confused by the way, was mind yangu ifanyi vizuri. So ikawa amesema kuwa atakuja na mzazi pia. Obina same same alikuwa ameitisha yeye meet up na Levin. So mimi kama mbea, kama nini, singekosa kwenda nao, na pia mnaelewa pia mimi bado brother yangu hayuko condition fit pia, so lazima vitu zake pia bado pia zijapatikana, so lazima nikuwa hapo hivyo kwa kufanya nini? Kwa kuzifuatilia. So venye tulifika pale, mliona venye kulitokea, ikawa kuwa kuna niliama ama sijui ni image yake ilitokea na kuvamia Obina, ikawa Obina amepata majeraha na tukafanya nini? Tukafanya kumwaishia, nimekataa kutoka, kumwahi hospitali ama kumwaisisha hospitali, ya kitu kama hicho. So tukamfikisha pale hospitali hiyo usiku wa jana. Amelala huko by the way, amefanyiwa matibabu and kulingana matokeo ya daktari ni kuwa ameumia kiasi, mkono ulifanya sijui ni kuvunjika ndani na sijui ni hiyo hand, ni inaitwanga hand disc, kizungu si mdomo changu bana. Hiyo nini ikafanya nini, ikafanya kuachana. So tumefika pale siku ya leo na tutaka kujua hali, na pia kama wana family lazima tungewataka kuwaletea update ya leo iko vipi. So kufika pale kwa hospitali kwetu tume tukulala huko, ende lala huko, tumefanya interview na yeye pale hivyo, na kwa kweli aliumia na ako hospitali. Mambo mingi sana pale nyameongea, mnajua penye tutapatana pale kwa Levin, ama venye kwa hali yake ya zaidi yenye venye yako ni pale kwa Levin. Ila sasa kitu yenye kwa hapa hivi na ambaye amedeclare na ni vita ingine, hata sijui sasa itaenda aje na ishe aje, maana kumechemka. Tafuta kubus, tafuta yani, tafuta yani mini yoyote yoyote ile, hata kama ni biscuit box 10, kaa hapo nayo. Na mimi wacha tu nitafute tu tubra wangu na tupanti na tubaika, nijue tu nakuja kupika umbea, kuwaletea chai moto moto, maana jamaa amejamu na amedeclare vita na hiyo group. Amesema hakuna kusamehe mtu yoyote. Kumekuwa sasa kimewaka. So sasa kama unaochi hii video, sijui saizi mtaweka wapi sura zenu, maana Obina amejam kujam. Sitaki niongee mingi zaidi hapo, lakini guys, kwa sasa hivi tunaongea hivi ama kitu imefanya nikakuja hapa hivi kuambia ni Obina yuko hospitali, anahitaji maombi zenu na support yenu. Sitaki niseme mingi kupita hapo hivyo. Mnajua penye tunapatana pale kwa Levin kusikiza ambacho kile mwenyewe amekitoa kwa mdomo. Mimi nafanya tu kuletea update, but msee aliumia mkono, but hoping atakuwa sawa, na amedeclare vita zingine ambazo nazo ni moto sana. Wacha niachie hapo siku ya leo, na before utoke hapa hivi, make sure umeacha ile comment na usahau kuacha ile subscribe Na ukisubscribe usahau kufinya hiyo button ya ako kakengele kalie, so that nikipost kitu mapema update, yani ka hint kali ka update kama mapema before ufike pale kwa Levyne, unakuwa mtu wa kwanza sana kunywa hii chai. So kama kawa kama dawa, tupatane pale kwa Levyne tujue kitu ambacho kinaendelea. Na nikimalizia siku zote mimi sema peace always, always, ama peace always.